Wadaku, kule Twitter mambo imechemuka. Stori za Rachael. Kumbe Rachael wakati walikuwa wanamwagia hiyo acid, walimuweka ndani ya mkunduthi, wakafungua roskoko, wakamwagia acid kule ndani na mafuta, wakampanua mdomo, wakamwagia acid kwa mdomo, yani iliteremuka ndani ya mara. Daktari wakati alibebwa kupelekwa Kenyatta National Hospital, walikuwa wanashindwa wataanza kwa tumbo ama wataanza kwa mwili. Organs zote za tumbo zilikuwa zimesha katika katika, mara ilikuwa imesha katika katika kwa sababu alichora tattoo ya William Samoei Ruto. Where is humanity? Where is humanity? Tattoo ya Ruto peke yake ndio imeshampeleka kwa kaburi. Who does that? Who does that, wadaku? Ni jana ambaye Oscar Sudi ameenda kumtembelea Rachael akiwa kwa ward, akampelekea mandizi na akampelekea na flower, because tulikuwa tumejua the moment Oscar Sudi yuko kule, bill hatutachanga, bill hatutafanya chochote. Wakikuyu, this is a shame. Shame on you, kwa sababu hii ni stupid ya ukabila. Wacheni kuweka ukabila kwa roho. Siasa ni kama football na mpira udunda. Siasa ni kama football. Siasa ni kama timu ya Chelsea, siasa ni kama timu ya Arsenal, siasa ni kama timu ya Manchester United. Inategemea uko upande gani. Sisi tumefanya siasa miaka mingi sana, watu wamefanya siasa miaka mingi, lakini hakujawahi tokea kisanga ambacho kimetokea kigumu hivi kule kwa Wakikuyu. Hakijawahi tokelezea wadaku. Hakuna mtu ambaye alifanya kisanga kama hichi ambacho kimefanyikana kule kwa Wakikuyu, na hawa wote ni Wakikuyu. Fununu zinasemekana ya kwamba bwana yake yule ambaye alimfukuza kwa mara ya kwanza wakati Rachael alichora tattoo hapa, fununu zinasemekana ya kwamba huyu mwanaume ndio ako na plan ya kuua bibi yake, kwa sababu yeye alimfukuza na yeye akamudump kwa sababu amechora tattoo ya William Samoei Ruto. Wanaume, kama utaki bibi yako sumtukani, sumtupe nje basi na umwambie enda. Mbona una organize watu waende wammalize? You tell me why Rachael, watu walikuwa wanafikiria kwamba Rachael amepewa pesa mingi kwa sababu amechora tattoo ya Ruto. Your beloved president. Nyinyi mkitaka kujua sisi Waluhya tunapendana na Wajaluo. Wakati Raila alikufa, watu walichora tattoo ya Raila. Mulionako ati mtu akiuliwa? Mulionako? Wakikuyu ni mara ngapi mumetukana Raila? Wakikuyu ni mara ngapi mumetukana Ruto? But what we can say, sisi wote ni Wakenya. Tunapendana, tunajua ni siasa na mpira, ni siasa na siasa ni kama football na mpira udunda. Mahali mumefika Wakikuyu, this is a shame and shame on you. Mumesha succeed, pigeni sherehe, wekeni ngoma, wekeni rumba, chinjeni ng'ombe, chinjeni makondoo, chinjeni hata mbuzi mkitaka. In fact, chinjeni we wadaku. Welcome back to my YouTube channel, kama kawa kama dawa Senje, mdaku wa Gulf Home and Away, msichana mrembo peke yake kutoka Mumias, Kakamega County. So wadaku, huyu msichana ambaye ako hapa anajiita Rachael. Rachael ni msichana ambaye alijiamulia kupenda president wake, akaamua ya kwamba achore tattoo kwa kifua. Alichora tattoo hapa ya Ruto na akachora hapa kwa kichwa, kata alikuwa amenyolewa, akawekwa kati yake, wakaweka hapa Ruto na dai. So alikuja akaoneshana kwa mtandao vile yeye ako beloved, anapenda president. Na ni mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na alikuwa kwa ndoa yake. Wakati alienda na bwana yake, mtu wa kwanza kumfukuza alikuwa bwana yake, akamfukuza akampiga, kisa na maana amechora tattoo ya nani? Tattoo ya Ruto. Rachael moja kwa moja mpaka akarudi kwao, akasema wacha aende afanye nini, kama nini tattoo ya Ruto ndio inaweza kufanya maneno mingi, wacha nifanye nini, wacha nijiondokee. Rachael akajiondokea in peace, akaenda kukaa maisha yake. So juzi kuna watu walimwattack wakifikiria ya kwamba amepewa pesa na President William Samoei Ruto. Kumbe hata hakukuwa amepewa pesa na amri jeshi mkuu. Akakuja akafanya nini? Wakamwattack, wakamchomea acid. Sasa hata hiyo sio shida. The part thing yenye inanihuzunisha ni walimchomea acid.
Wakampanua mdomo, wakamnywesha acid by force by fire. Na wakakuja tena wakamuongeza petrol juu na wakamwasha moto. Who does that? Who does that, wadaku? Where is humanity? Where is humanity, wadaku? Assume ni sister yako, assume ni brother yako. Just sit down and assume. Na huyu msichana ni Mkikuyu, sio Mkamba, sio Mluya, sio Mjaluo, ni Mkikuyu. Wadu wa nyumba. Shame on you. This is a very big shame to you, watu wa nyumba. Hii ni aibu kubwa sana mmetuletea kama sisi, mnatuambukiza sisi watu wenye hatuna hiyo tabia. Kwa nini mnachoma mtu wenu? Kisha na maana ameandika tattoo ya Ruto. Was kuandika tattoo ya Ruto is a crime? My beloved president is a, hata mimi naweza kusema kuchora, acha nichore tattoo ya Trump because niko nampenda. Naweza kusema acha nichore tattoo. Wale watu wenye walichora tattoo ya Raila, ulionako wamekufa? Ulionako tu Mluya amekach ama ulionako tu Mjaluo amekach ati kwa sababu amechora tattoo ya Luya, ya Baba Raila Amolo Odinga, rest in peace our king. Mulionako tu mtu yoyote akikuja akikach? Wakikuyu, hiyo ni high level ya kutuonesha nyinyi ni watu wa kabila. Hiyo ni ukabila, because tell me why. Huu mama ni Mkikuyu na wale wamefanya hichi kitendo ni Wakikuyu. Utapata pale ndani Mkale, utapata pale ndani Mluya, hautapata pale ndani Mjaluo, hautapata pale ndani Mkamba, hautapata pale ndani Mmeru na Mwembu. Hao watu ni Wakikuyu, wado wa nyumba. Ndio wamefanya hichi kitendo ambacho cha kuchoma huyu msichana ambaye anajiita Rachel. Sahi Rachel, as we speaking right now, wadaku, ameacha mama, ameacha baba. Hata hiyo sio shida kuacha mama na baba, ameacha watoto. Hawa watoto ni nani atawalinda? Hawa watoto ni nani atawasomesha? Na mnajuanga kwa boma, mama ndio queen na mama ndio king. Mama ndiye ana protect watoto wake, baba yako tu pale, lakini mama ndiye anakuanga everything kwa watoto wake. Rachel ameacha watoto, ameenda, amerest in peace. Watoto wake watabaki na nani? Wakati mlienda kununua hiyo asidi na petrol, ulikaa chini ukapiga clip ukasema enyewe angekuwa sister yangu ningemfanya hivi kweli? Angekuwa brother yangu ningemfanya hivi kweli? Angekuwa ni kaka yangu ningemfanya hivi kweli? Mbona nafanya hivi? Mbona ninafanya? Udem hata kukuwa amelipwa pesa and yet hakukuwa hata amekutana na William Samoei Ruto. Ukabila ni ya nini watu wetu? Ukabila na chuki tutaiacha lini kwa hizi nchi yetu? Ukabila na chuki tutawahi wacha lini wadaku? Sasa wakati alichoma juzi, alipelekwa Kenyatta National Hospital. Alipelekwa Kenyatta National Hospital. Huko ndiye alienda. Akawekewa surgery na alikuwa anataka, walikuwa wadaktari wa Kenyatta, sijui hawa watu mbona wananga damu. Walikuwa wanataka urgent blood. Hata ningelikuwa niko Kenya, mimi ningejitolea tu niende nimpe damu. Mimi nimwambie tu chukueni yenye iko mweke, kama ni damu, mimi nakuja kutoa yangu. Mimi hata angekuwa mtu wa damu, juu damu iwezi toka tu direct ikiwa moto alafu inaingizwa kwa mtu mwingine. Hapana. Mimi ningejitolea niende kule nimtolee damu free of charge. Lakini sasa sikukuwa na uwezo wa kwenda kufanya nini? Kumtolea damu. Wadaku, jana peke yake ndio Oscar Sudi. Ni Oscar Sudi ama ni Murkomen? Oscar Sudi. Yeah, Oscar Sudi. Alienda kutembelea huyu msichana. Alienda kumtembelea huyu msichana vizuri sana kwa hospitali, akampelekea maua, akampelekea mandizi, akamfanyia nini. Kumbe ndilikuwa sasa time ya kusema bye bye, nimeenda na nimeacha Kenya. Humanity imeenda wapi? Kama hizi ndio siasa tunataka tufanye za ukabila, tutakufa wengi. Tutakufa wengi. Tutakufa wengi. Sasa Rachel ameacha bwana yake, ameacha watoto wake. Nani ataangalia hao orphan? Mimi hata sina shida. Ology itasemaje? Ology itasema ni nini imemuua. Kifo chake kitasema ni nini imemuua Rachel. Wakati watasoma ology, ology itasema nini?
Wakenya, saa hii kule Kenya watu wanaandamana kwa sababu ya fuel. Na mimi naendelea tu kuambia wadako ama Wakenya wenzangu, travel nje ya mtu mwingine ndio ujue kweli huku maisha inakaaje. Ndio nananga sisi watu wa Gulf hatushughuliki na hizo vitu because we know what we are going through, na hatuwezi kuongea wala hatuwezi kufanya kitu. So Rachael ameachwa kwa sababu ametuacha kwa sababu alikuwa amechora tattoo ya Ruto ndio imemweka kwa kaburi. Tattoo ya Ruto ndio imemweka kwa kaburi. Haya, gosh. Hata sangechora tu mali kwingine basi. Angechora tu mali kwingine mahali anafunika na nguo. Na mimi niko tu sure bwana yake ndiye amekuwa organized, kwa sababu yeye bwana ndio alimkataa mara ya kwanza. So bwana yake ndiye amekuwa organized, ndio huyo mwanamke akachomwa akauliwa. Tafakari hayo. Msiweke siasa kwa akili. Siasa ni football. Ni Manchester United, ni Arsenal, Liverpool. Sana sana sasa hata siwachane na hizo, ni Manchester United na Arsenal na Chelsea. Msiweke siasa kwa mwili. Siasa ni kama football na mpira udunda. Sasa kama siasa ndio itafika hapa muue watu, haya, who does that?